Zinafaa kuwa namba moja. Hata juzi nilisoma hadithi, kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi hospitalini, alikuwa anaitwa Maria. Alikuwa busy sana, anaosha kwenye meza za matibabu, kule watu wanadungiwa shindano, kule operation rooms, kule kina mama wanajaliwa watoto, anaosha kwa floor, anaosha kila mahali. Akakutana na daktari mmoja mkubwa, akamuuliza, "How is your day going on?" Akasema, "Siku yangu inaendelea vizuri, lakini tunawaheshimu sana kwa kazi yenu, sababu ni muhimu kushinda hii yetu. Hii yetu tunaosha tu, lakini nyinyi mna save nini? Maisha ya watu." Yule daktari akaambia huyu mama, sote tunashirikiana katika hii kazi ya kuokoa maisha ya wagonjwa, sababu daktari akienda kutibu mgonjwa apate kuna uchafu, ataweza kutibu vizuri kweli? Sasa huyo mama akatambua kwamba hata kazi yake ya kuosha ni muhimu. Kristo alijua kuosha wanafunzi ni muhimu, na si kuwaosha tu kwa mwili, hasa hata kuwaosha nini? Nyoyo zao na maindi zao. Siku hizi tunahitaji kuoshwa kila mmoja wetu, na ndio maana tunafanya maungamo mara kwa mara, kwa sababu mawazo yetu saa zingine tunaenda mbali, yanakimbia na tunatoka nje ya mawazo ambayo yanalingana na mambo ya kimungu. Ni vizuri kujiweka kwa Mungu kimawazo, tunaoshwa our senses, tuzitumie vizuri. Na akili ni nywele, sisi kila mtu ana zake. Alafu pia tunaoshwa nyoyo zetu. Nyoyo zetu huwa zina matamanio mengi, so that our desires, particularly zile ambazo ni inordinate, zinatoka nje ya mapenzi ya Mungu, pia hizo nia zinaoshwa. Si kuoshwa mwili tu, lakini hata mtu wa ndani. Ndio maana Yesu anasema, vile nimewaosha, hata nyinyi mchukue mfano huo wa kuoshana, wa kutoa huduma kwa kila mmoja wenu. Basi tukiwa na maelezo hayo, hapa kwetu pia tutakuwa na hiyo nafasi ya kuosha watu 12. Nafikiri wataketi kwenye hizi viti zimewekwa hapa mbele. Mmechanganya jinsia ama ni wanaume peke yake?